Mambo vipi mpenzi wa FPL? Karibu tena katika kipindi chako cha FPL Swahili. Na leo katika vile vipindi ambavyo nilikuambia kwamba nitakuwa nakupa madini, leo pia ninakupatia madini. Lakini leo nakuja na best of the best, wale wachezaji ambao ni wa muhimu kuweza kuwachagua katika timu yako. Yaani timu yako utakapochagua basi hakikisha yani kwamba hawa wachezaji basi at least 70% ya wachezaji nitakaokutajia leo wawemo kwenye timu yako. Hiyo itakusaidia kuweza kucompete kwenye ligi yetu na ligi nyingine ndogo ndogo ambazo zinakuzunguka, kwa sababu najua tuna magrupu manini ambayo tunakuwa tunafanya ligi tofauti tofauti. Kwa hiyo wachezaji hawa ni wachezaji wa muhimu kuwa nao. Yani at least jitahidi at least mchezaji mmoja uwe nao au wawili ambao nitakuwa nakutajia katika kila category. Kwa sababu leo nitazungumzia kwenye magolikipa wapi ni wazuri ambao unaweza ukaenda nao, defenders ni defenders wapi ambao ni wazuri ambao unaweza ukaenda nao, na hii inachagizwa sana na hizi mechi za pre-season ambazo tayari zimeshaanza. Tunaona kabisa timu zina perform vizuri na wachezaji wana perform vizuri. Kwa hiyo wale ambao tunakuwa tunawachagua basi ni wale ambao ni best of the best katika kategori zao. Tutaanzia upande wa goalkeepers. Nitakuhusia goalkeeper watano, na hawa nagusia kulingana pia na games ambazo zinaanza katika timu zao. Unakuta labda mechi tano au tatu zile za kwanza, basi wachezaji hao unakuta wana game nzuri. Kwa hiyo nitakuwa nakupa wachezaji ambao unaweza ukawa nao kwenye timu yako, lakini ukiwa naye basi ujue hutamtumia kwa game moja, hapana. Utamtumia either kwa game wiki mbili au tatu au tano, na wengine tunawaweka to stay, yani hatuwabadilishi badilishi. Mfano magolikipa huwa hatuwabadilishi mara kwa mara, tunakuwa nao at least kwa mechi hata 10, 15 kuangalia zile points wanatupatia points za aina gani. Tukianza na magolikipa, katika timu ambazo zina best fixtures, zile mechi tano za mwanzo, huwezi kuwaondoa Arsenal the Gunners. Arsenal wana game nzuri zile game tano za mwanzo. Kwa hiyo na ubovu wao, kwa sababu Arsenal vibonde vibonde tunajua, lakini na ubovu wao, lakini hizi tano za mwanzo wana uhakika kuchukua pointi nyingi. Kwa hiyo ukiwa na goalkeeper wao Ramsdale, ina maana uko katika nafasi nzuri ya kuweza kupata pointi nyingi. Lakini goalkeeper mwingine ambaye ana nafasi kubwa ya kukusanya pointi nyingi ni Martinez, goalkeeper wa Aston Villa. Kuna game kadhaa ambazo ni ngumu, lakini ana uwezo wa kupatia pointi nyingi. Goalkeeper mwingine tunaweza tukatumia goalkeeper Brighton. Tukiangalia Brighton ni one of the team ambazo zina fixtures nzuri, kwa hiyo hatujajua bado nani atakuwa ni chaguo la kwanza, either ni Sanchez au ni Steele. Kwa hiyo tutaangalia ni goalkeeper gani ambaye atakuwa ni chaguo la kwanza kwenye timu yao, then huyo ndio tutaweza kumchukua tukamweka katika timu zetu, kwa maana ataweza kutupatia pointi nyingi, kwa sababu Brighton ni timu moja ambayo ina game nzuri sana. Ukiangalia game tano zile za mwanzo, Brighton wana fixtures ambazo ni nzuri. Na goalkeeper mwingine ni Ederson, goalkeeper wa Man City. Kama tunavyojua Man City wanapenda kudominate, hawapendi kushambuliwa, na ukiangalia game tano za mwanzo wana game kama moja tu hivi ambayo kidogo inakuwa ni ngumu, ambayo inaweza ikaruhusu goli goli, GG, kwa sababu watakutana na Newcastle nadhani game ya pili, lakini game ya kwanza ya tatu bado ni mteremko kidogo. Kwa hiyo Ederson pia ni kipa mzuri, lakini tusimsahau chaguo jipya la Manchester United, Andre Onana. Huyu wanamuita kipa midfield. Mimi nakwambia jamani, mchukue huyu golikipa, alafu utakuja kunishukuru baadaye. Na kama ikitokea msimu mzima Onana hajatoa assist hata mbili, nipo pale mashabiki wa Arsenal mniletee jezi, niko pale nimekaa, mniletee jezi, mnivalishe jezi zenu za Arsenal, kwa sababu ni jezi ambayo sijawahi kuivaa maishani mwangu mote. Lakini ikitokea Onana, Andre Onana, goalkeeper Manchester, hajapata assist mbili msimu mzima, nipo pale nimekaa, mje mashabiki wa Arsenal mniletee jezi zenu zi. Nitavaa full, yani juu pensi mpaka na viatu nitavaa vya Arsenal. Upande wa magolikipa tumetoka na nakuja kukupatia best of the best kwenye defenders.
Defenders, tuna defenders wengi, lakini jamani, Trent Alexander-Arnold, huyu ni defender wa Liverpool. Nadhani kwa sisi mashabiki wa FPL tunajua kwamba ni one of the talents ambazo hatutakiwi kuzikosa katika timu zetu, na tukiangalia pre-season sasa hivi anatumika sana kama midfield ya chini, anatumika kama namba 6, hatumiki tena kama fullback ya kulia. Tumeona anatumika kama midfield ya chini. Kwa hiyo inawezekana kwenye msimu akatumika kama midfield au akatumika kama beki, lakini kwa sababu tunaona anaanza kuwa anatumika kama midfield, basi tuna nafasi kubwa ya kukusanya pointi nyingi, kwa sababu akiwa anacheza kama midfield anapata nafasi za kupiga, anapata nafasi za kutoa assist nyingi tofauti hata na awali, lakini pia anapata bonus pointi nyingi kwa sababu kwenye FPL amekuwa categorized kama defender, lakini kwenye kucheza anacheza kama midfield. Kwa hiyo ina maana akipata goli litahesabika kama defender, akipata clean sheet inahesabika kama defender, lakini katika uchezaji anacheza kama midfield. Kwa hiyo kama timu yako ina midfield wa tano, basi ujue ukiwa na Trent Alexander-Arnold basi unakuwa na midfield sita. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao unatakiwa uwe nao katika timu yako. Lakini wachezaji wengine ambao unaweza ukamchukua, Arsenal pia unaweza ukachukua beki mmoja. Tuangalie nani anaweza akapata nafasi nyingi zaidi, kwa sababu pia wamefanya usajili Arsenal. Kwa hiyo tuangalie kati ya Ben White na Zinchenko, yupi ana nafasi ya kucheza mechi nyingi. Kupitia pre-season games tutaona nani ambaye anapewa nafasi kubwa, hasa tukiwa tunaenda kipindi cha mwisho mwisho. Kwa hiyo either umchukue Ben White au Zinchenko, mmoja kati ya hawa ni defender ambaye unatakiwa uwe naye katika timu yako. Pia defender mwingine ambaye ni best of the best tunaweza tukamweka ni Estupiñán. Huyu ni defender wa Brighton. Nadhani shughuli yake inafahamika, haina haja ya kuongea maneno mengi kwa Estupiñán. Kwa hiyo ni moja defender ambaye unatakiwa uwe naye. Defender mwingine ambaye unaweza ukachagua kama ukiona kabisa huna options nyingine ni Luke Shaw. Huyu ni fullback ya Manchester United, timu kubwa duniani. Lazima tumalizie na maneno kama hayo. Kwa hiyo Luke Shaw ni moja ya defenders ambao unaweza ukamchukua kwa sababu anashambulia sana na ni mmoja ya defenders ambao wana nafasi kubwa ya kucheza mechi nyingi, yani kuwa na minutes nyingi. Ukimwangalia beki ya kulia Dalot au Wan-Bissaka, mmoja anaweza akapewa nafasi kubwa kuliko mwingine. Kwa hiyo Shaw kidogo inakuwa ni uhakika. Ukiangalia beki mwingine ni James au Chilwell pale Chelsea. Kwa mmoja kati yao tunaweza tukachagua yule ambaye atakuwa na nafasi kubwa, kwa sababu sasa hivi Chelsea wanasema kwamba James anaweza akawa captain. Kwa hiyo kama akiwa captain ina maana atakuwa na nafasi ya kucheza mechi nyingi kama captain wa timu. Kwa hiyo kama atapewa captain wa timu basi ni vizuri tukamchukua James, lakini kama hatopewa basi tunaweza tukaangalia yeye na Chilwell nani ambaye anakuwa anapewa nafasi kubwa, tunamchukua tunamweka katika timu yetu. Tukiangalia defender mwingine, huyu defender wa saba, tunaweza tukachagua defender mmoja kutoka Brentford. Kwa hiyo tunaweza ukamchagua either Rico Henry au ukamchukua Pinnock au ukamchukua Ben Mee. Tunaangalia nani anapewa nafasi kubwa ya kucheza. Okay, defender mwingine ambaye tunaweza tukachukua kumweka katika timu yetu, tuangalie defender pale Man City. Man City tunajua kabisa kuna defenders ambazo huwa wanapewa nafasi kubwa ya kucheza. Mmoja wao ni Ruben Dias au John Stones. Kwa hiyo tutaangalia sasa yupi ambaye anapewa nafasi ya kucheza sana. Tukae tukijua kwamba Ruben Dias akiwa katika ufiti, hana majeruhi, ni mmoja wa wachezaji ambao huwa hawabadiliki kwenye kikosi cha Pep Guardiola. Lakini Guardiola pia huwa na mtindo wa kubadilika kila msimu. Msimu huu akija anaweza akaja na mbinu hizi, msimu unaofuata akaja na mbinu nyingine. Kwa hiyo ni kitu cha kuangalia, tutaangalia pre-season games, lakini tukiwa na mchezaji mmoja kati ya John Stones au Ruben Dias pia ni nzuri. Tunaangalia tuna budget ya kikosi ambacho uko nacho, then unachagua ni defender gani ambaye anaweza kawa ni wa muhimu kwako. Tukienda namba 9 hapo kwenye defenders hao, tunaweza tukachagua defender mmoja kutoka Aston Villa. Aston Villa ni timu ambayo kidogo na yenyewe ina fixtures ambazo ni nzuri katika mechi 5 za mwanzo, japo kuna mechi ngumu hapo katikati, lakini kidogo wanakuwa wana fixtures nzuri. Kwa hiyo tunaweza tukachagua mchezaji mmoja either Mings au Cash, Matt Cash, au tukamchukua Digne. Sasa tutaangalia ni nani ambaye anapewa nafasi kubwa.
ya kupata points nyingi. Kikubwa hapa tunachoangalia ni minutes. Hauwezi kuchukua mchezaji ambaye ndani ya mechi tano akacheza moja, huyo hatufai. Tunachukua mchezaji ambaye anaweza kuwa anapata nafasi kubwa ya kucheza. Beki mwingine ambao tunaweza tukamchagua japo fixture za mbele sio nzuri sana ila za mwanzo ni nzuri ni James Tarkowski. Huyu ni beki wa Everton, japo tunajua Everton kidogo sio timu ambayo ni bora sana, lakini Dean Smith pale kocha wao ana system yake ya kuweka beki wengi alafu wanakuwa wanafanya counter attacks, lakini sio hivyo sana, ila tunaweza tukaangalia kama ukikosa kabisa defender wa kuwatumia, basi huyu anaweza akawa ni defender mzuri kumweka katika timu yako. Tukiangalia game tatu zile za mwanzo kidogo wana fixture nzuri, wanacheza na Fulham, wanacheza na Aston Villa, lakini pia wana mechi moja na Wolves, zile fixture tatu za mwanzo. Kwa hiyo hapa kwa uchezaji wao hawawezi kukosa clean sheet hata mbili. Kwa hiyo unaweza ukachukua mchezaji mmoja kutoka Aston Villa pia kutoka Everton itakuwa ni moja advantage. Tukiingia kwenye upande wa midfield, hapa ni sehemu ambayo ina wachezaji wengi ambao tunaweza tukawatumia, lakini tuangalie wale ambao ni wa muhimu kuwatumia. Kwa hiyo kulingana na kutokuwepo kwa wachezaji baadhi Man City, mfano Gundogan ameshaondoka, tunasikia Riyad Mahrez naye anaweza akaondoka wakati wowote, au hii video ikiwa inatoka unaweza kuta labda Riyad Mahrez naye kashaondoka. Kwa hiyo Foden ni moja ya wachezaji wa kuangalia sana msimu huu, na ukiangalia Foden kidogo price sio kubwa, kwa hiyo ni moja ya wachezaji ambao unaweza ukawatumia katika timu yako. Mchezaji mwingine ni Bukayo Saka. Huyu ni Mwingereza, lakini kwa jina hili hatuna uhakika kwamba kweli ni Mwingereza. Mwingereza anaitwa Bukayo Saka, ila ndo tunamtumia. Ni winga mmoja hatari sana pale Arsenal, na kama tunavyojua ni mchezaji ambaye huwa anapewa sana kupiga penalty. Juzi tumeona penalty imepatikana lakini kapiga mwingine, lakini naamini ile ni pre-season. Nadhani kwenye game Saka atakuwa bado na nafasi kubwa ya kuwa penalty taker. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye tunaweza tukamchukua. Pia mchezaji ambaye ni wa kumwangalia kwa jicho la tatu ni Enciso. Nadhani huyu ndo mchezaji ambaye alichukua goli bora la mwaka la msimu uliopita. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri pale Brighton. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye tunaweza tukaangalia kumtumia katika timu zetu, na pia uzuri ni kwamba ana yani pesa ambayo unaweza ukatumia kumweka katika timu yako ni pesa ndogo kidogo, na mara nyingi huwa anacheza sana kwenye attacking sana wale watu wawili wa juu, lakini katika list amekuwa listed kama midfield. Kwa hiyo kama atapata nafasi ya kuwa anapata minutes za kutosha akiwa pale Brighton, basi ina maana atakuwa ni mchezaji wa kumwangalia sana. Timu yako ikiwa naye, basi unaweza ukapata point nyingi sana kama atapata nafasi kubwa ya kucheza. Mchezaji mwingine ni midfield wa muhimu wa kuwa naye katika timu yako ni Gabriel Martinelli. Sasa sijawaweka pamoja kwamba umchague either Saka au Martinelli kwa sababu ukiwa na Saka, ukiwa na Martinelli, wote wanakupa advantage. Martinelli unamchagua yeye na Gabriel Jesus. Mmoja kati ya hawa ndo kwenye timu yako unaweza ukasema kwamba ukimchukua Jesus basi Martinelli umchukue, ukimchukua Martinelli basi Jesus umchukue, lakini sio Martinelli na Saka kwamba umchukue Martinelli Saka umwache. Saka ni wa muhimu, yaani katika wachezaji ambao hawatakiwi kutoka kwenye kikosi chako kwa sasa, mmojawapo ni Saka. Kwa hiyo Martinelli unaweza ukachagua na Gabriel Jesus, lakini sasa hivi tunamwangalia yeye kama yeye. Kwa hiyo mmoja ya midfield ambao ni wazuri pia ni Gabriel Martinelli. Kwa hiyo unaweza ukachagua sasa nani uende naye. Mchezaji mwingine ambaye ni wa muhimu ambaye hatakiwi kukosa kwenye timu yako kwa sasa ni Bruno Fernandes. Huyu ni sasa hivi ni skipper pale Manchester United, kapewa kitambaa cha unahodha. Kwa hiyo kile kitambaa tu kinamaanisha kwamba atakuwa na minutes za kutosha. Kwa hiyo ukiwa naye atakupa faida.
Kwa hiyo Bruno Fernandes pia ni moja ya midfield ambao unaweza ukawa naye katika timu yako. Huyu haangalii ni game gani inachezwa. Acheze na Man City anakupa advantage, acheze na timu yoyote ile anakupa advantage. Kama tunavyojua kwamba msimu uliopita alikuwa ni moja ya wachezaji ambao walitengeneza nafasi nyingi sana za magoli, na kama ikitokea Manchester wakasajili striker kama tunavyosikia inatafuta striker, kama ikitokea imesajili striker ambaye ni wa uhakika, basi ujue Bruno atakuwa na pointi nyingi sana. Kwa ni mchezaji ambaye hatakiwi kukosa kwenye kikosi chako. Hapa nakupa wachezaji wengi, lakini chagua wachezaji ambao watakupa points nyingi, ila usitoke katika hawa ambao nakutajia. Unaweza ukatoka, it's okay, lakini hawa naokupatia hapa ni best of the best. Mchezaji mwingine ambaye unaweza ukamweka katika kikosi chako ni Mohamed Salah. Huu ni mchezaji wa Liverpool kama tunavyojua, na ni mchezaji ambaye ni tegemezi. Jurgen Klopp akianza kuweka kikosi chake pale, basi Salah anakuwa ameandikwa pale. Katika wachezaji ambao hawakosi mule ni Salah. Kwa hiyo na tukiangalia huwa ana bahati sana ya kupata points nyingi hasa katika game ya kwanza. Kama misimu miwili hivyo au mitatu mfululizo, game ya kwanza Mohamed Salah anapata point nyingi, na wengi walikuwa wanampa triple captain katika game ya kwanza, wengine wanampa tu captain ya kawaida na unakuta na boost. Lakini tuangalie, kwa sababu sasa hivi kidogo wachezaji expensive ni wengi na wanaohitajika pia katika timu ni wengi. Kwa hiyo tuangalie, ukiweza kumweka Salah basi utakuwa na wachezaji wengine ambao ni wadogo wadogo sana, kwa sababu kuna jini pale mbele lazima uliweke. Erling Haaland lazima umweke huyo, tutafika huko katika strikers. Kwa hiyo moja ya midfield pia ambao ni wa muhimu ni Mohamed Salah. Na midfield mwingine ambaye ni wa muhimu ni Mbeumo. Huyu bana ni mchezaji wa Brentford, na kama tunavyojua Ivan Toney yuko kwenye ban ya miezi kama 8, na hii ban yake inaisha Januari. Kwa hiyo Mbeumo ni mchezaji ambaye anatumika sana sasa hivi kama striker. Kwa hiyo ukimchukua pia ni nzuri katika timu yako, kwa sababu unakuwa umepata advantage. Anatumika kama striker, lakini kwenye FPL amekuwa listed kama midfield. Kwa hiyo ni moja ya wachezaji wa kuangalia sana, wanaweza wakatoa pointi nyingi. Mchezaji mwingine ni Rashford Rashidi Mbaruku. Huyu bwana ni mchezaji ambaye kuna nafasi kubwa sana akawa ni wa muhimu kwenye msimu unaokuja pale Manchester United. Nikizungumza kama shabiki kindakindaki wa Manchester United, huyu ni mchezaji ambaye anapewa nafasi ya kuwa mchezaji muhimu sana, hasa kama Manchester itakosa striker katika dirisha hili. Ila ikipata striker pia bado ni mchezaji ambaye atakuwa ni threat, kwa sababu tukumbuke kwamba kuna Andre Onana, midfield mwingine kaongezwa pale. Kwa hiyo zile through balls behind the defensive line ya opponents itakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji ambao watakuwa ni hatari. Mchezaji mwingine ambaye tunaweza tukamweka katika wachezaji wa muhimu wa kuwaangalia ni Raheem Sterling. Huyu bana ni mchezaji wa Chelsea, na tunaona Chelsea kidogo mwalimu amepata ni mzuri, pre-season hapa wanafanya vizuri. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuangalia sana, na ukiangalia thamani imeshuka kulingana na alivyokuwa awali. Kwa hiyo unampata kwa cheap price, kwa kama paundi milioni 7 hivi na nusu. Kwa hiyo ukiangalia timu yako ukiona kuna nafasi ya kupata mchezaji kama Sterling, paundi milioni 7, sio na nusu tena, hiyo nusu ichukue iweke mfukoni, paundi milioni 7. Kwa hiyo ni mchezaji wa kuangalia sana. Mwingine ambaye ni wa muhimu ambaye tunaweza tukaangalia hapa sasa, kwa sababu tumeshaongelea wachezaji 9, hii nafasi ya 10 nimekuwekea wachezaji 4 ambao watakuwa ni wa muhimu. Kwa hiyo unaweza ukachagua kati ya hao, aidha umchukue Son, kama ikitokea Harry Kane ametoka, basi ina maana Son atatumika kama mchezaji wa mwisho katika ufungaji, ina maana atakuwa na nafasi ya kupata points nyingi, na kama tunavyojua Son amekuwa listed kama midfield, kwa hiyo anaweza kuwa ni mchezaji muhimu sana. Lakini pia kuna James Maddison, huyu kocha mpya wa Tottenham anapenda sana kutumia midfield kama watu wake hatari wa kushambulia, na kama tunavyoona sasa hivi Tottenham kidogo wakicheza wanashambulia sana na wanakabia juu. Kwa hiyo Ni mmoja wa wachezaji ambao wanaweza wakawa ni wa muhimu. Lakini pia kuna Mitoma. Mitoma tunaona kabisa Brighton wana game nzuri za ufunguzi, kwa hiyo anaweza akawa ni mchezaji wa muhimu sana kuwepo katika timu yako. Lakini pia tusimsahau Eze. Huyu ni mchezaji wa Crystal Palace, wa Crystal pale. Kwa hiyo huyu naye ni mchezaji wa kumwangalia kwa sababu tukiangalia fomu alioondoka nayo mwisho wa msimu na sasa hivi pre-season ni mtu ambaye anafanya mabalaa makubwa. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji wa kuwaangalia, unaweza ukachagua katika hawa ambao nimekutajia. Tukienda sasa katika strikers, tukienda kwenye best of the best katika strikers, nitakutajia striker watano wa muhimu ambao wawili au watatu wanatakiwa wawe katika timu yako, ila kwa thamani walizonazo unaweza ukawa nao wawili ambao ukawa unawatumia. Lakini kama unacheza na striker watatu, basi angalia katika hawa kuna striker ambao unatakiwa uwe nao. Striker ambaye hatakiwi kukosa katika kikosi chako ni Erling Haaland. Huyu bwana hatakiwi kukosa katika kikosi chako kwa sababu hili roboti bwana kazi yake kubwa ni kufunga. Kwa hiyo unaweza ukashangaa mechi hizi mechi tano za mwanzo ana goli 10, ni vitu vya kawaida kwake. Kwa hiyo usipokuwa naye bana utakuwa umetoka kidogo katika mameneja wa muhimu katika msimu huu. Na ukishapitwa pitwa kwenye game tano za mwanzo hapa bana, zawadi za FPL Swahili zitakuwa ngumu kwako kupata. Ili uweze kupata basi hakikisha huyu unaye. Lakini najua kuna wabishi ambao wanaweza wakaenda bila Haaland na wakafanya vizuri. Hao ni wabishi, hatuwezi jua. Tutaangalia pia na performance. Lakini katika strikers wengine ambao ni wazuri, best of the best, tunakuja tunamwangalia Gabriel Jesus. Wenyewe wa Brazil wanamuita Jesus. Gabriel Jesus. Kwa hiyo huyu ni mmoja wa wachezaji pia kuangalia, striker Arsenal pale, juzi kapiga goli moja matata sana. Kwa hiyo ni mmoja wa wachezaji wa kuwaangalia sana. Mchezaji mwingine ni either unaweza ukamchukua Joao Pedro, huyu ni striker mpya ambaye amesajiliwa pale Brighton, au Evan Ferguson. Sasa hawa wawili tutaangalia nani ambaye anapata minutes za kutosha, Ferguson au Joao Pedro. Na inawezekana labda wakawa wote wanatumika, lakini tukumbuke pale wana striker mwingine ambaye pia kafanya vizuri msimu uliopita, Madenge, mchezaji wa zamani wa Manchester United pale. Lakini tuangalie mmoja kati ya hawa, nani anapewa minutes za kutosha ili tuweze kumchagua kumweka katika timu yetu, kwani ni striker ambao wako kwenye budget price, lakini ni striker wazuri. Striker mwingine ni Wissa. Huyu ni mchezaji wa Brentford, na tukiangalia Brentford wana game nzuri za tano zile za mwanzo, wana game nzuri sana. Kwa hiyo tunaweza ukamchagua huyu akawa ni moja ya striker wako wa kuwatumia. Kwa hawa ndio best of the best kwa kipindi hiki cha ufunguzi wa FPL msimu wa 2023 2024. Mimi hapo tayari nimeshafanya kazi yangu, nimekupa wale best of the best. Kama unavyoona tuliongelea goalkeepers, tumeongelea defenders, tumeongelea midfielders, lakini pia tumeongelea strikers. Katika hawa chagua wale ambao watakuwa ni wa muhimu katika timu yako. Lakini sasa kuna watu ambao hawataki kukosa. Andre Onana hataki kukosa kwenye timu yako jamani. Midfield huyo, lakini ni goalkeeper. Trent Alexander-Arnold hataki kukosa, Erling Haaland hataki kukosa. Kwa hiyo chagua hao, na ukichagua wazuri katika hawa ambao nimekutolea hapa list, basi ujue kabisa utakuwa uko katika nafasi nzuri ya kucompete katika ligi yoyote, iwe ni FPL Swahili huku uko katika nafasi nzuri ya kupata zawadi nyingi, lakini na hata katika mini leagues utapata nafasi ya kuwaburuza au vibonde wengine. Kwa hiyo mpaka wakati ujao tukutane tena katika FPL Swahili. Cha msingi fanya kulike video hii, lakini pia subscribe katika chaneli yetu ya Raha Media, na usisahau ku turn on your notification bell ili usiweze kukosa zile video ambazo zinakuwa zinakuja kwa ajili ya kukupa vitu vitamu kama hivi. Karibu sana.